Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi, umeamkaje? Siku yako imekuwaje? Bado ni mapema sana sasa hivi, lakini hebu angalia kidogo, jinyoshe nyoshe, angalia afya yako ikoje, familia yako ikoje. Kwa wale ambao wamepitia changamoto mbalimbali, basi poleni, na tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tuweze kukabiliana na hizo changamoto. Ninaitwa Jacob Kilimba, ni mtaalamu wa saikolojia. Leo hii niko na wewe hapa kwenye kipindi hiki cha Command Your Day, siku ambayo tunaiamuru siku yako. Ayubu anauliza kwamba je, umeamuru mapambazuko? Kwamba Mungu mwenyewe anatukumbusha kwamba panapokucha wewe ndio unayeamua siku yako iweje. Wewe ndio dereva wa maisha yako, wewe ndio dereva wa kile ambacho unataka kitokee kwenye maisha. Na tunasema kwamba haishii kwenye kuwaza tu unataka siku iweje, lakini inaenda mbali zaidi mpaka kwenye kutamka, kama ambavyo tunaelekezana mambo kadhaa hapa yatakayotusaidia tuweze kuiamuru siku yetu ambayo tunataka iwe kwenye mawazo yetu, iwe kwenye kinywa chetu na kwenye shughuli ambazo tunafanya. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki kupitia Chomoza. Sasa leo ningependa tujifunze kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Narudia tena kusema hiki kitu ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ukikisikiliza vizuri kitakusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Kitu hiki kinaitwa kusudi. Unajua tunazaliwa kwenye mazingira ambayo hatuambiwi sana hii habari ya kusudi, na tunasisitizwa sana juu ya kupambana, kupata kazi, kupata pesa. Lakini hivi vitu vyote unaweza ukavipata ukawa navyo, lakini moja ya kitu ambacho unatakiwa ukitafute kwa bidii sana ni kujua kwa nini upo duniani. Kuna ulazima gani wa mimi kuwepo duniani? Ninaongeza nini mahali nilipo? Ninaongeza nini kwenye eneo nililopo? Kuna kitu gani cha thamani ambacho mimi ninakiongeza duniani? Ndio maana unajua watu wengine wanafikiaga hatua ya kuondoa maisha yao kwa njia ya kujiua, kwa sababu kuna mambo yakiondoka kwenye maisha yao anaamini hana mchango tena kwenye, yani hana thamani tena ya kuendelea kuishi. Kwa haoni thamani ya maisha, kwa sababu pia anasahau kwamba mpaka unazaliwa, mpaka unakuwa, mpaka unaishi, kuna kitu ambacho Mungu amekiwekeza kwako ambacho hakipo ndani ya mtu yeyote yule. Ni wewe pekee ambaye unatakiwa kukifanya hicho kitu. Sasa tupo kwenye mazingira ambayo unaweza kuzaliwa ukakuta watu wana vipaji vikubwa, watu wana elimu kubwa, watu wako vizuri kiuchumi, watu wamesoma sana, wamejiwekeza, wako vizuri. Ukahisi labda kwa sababu wewe haujafikia kiwango hicho, labda wao ndio wanatakiwa kuleta thamani hapa duniani. Thamani hailetwi na vitu, thamani inaletwa na mtu ambaye amebebeshwa kitu ndani ambacho yeye atafanyika kuwa chanzo cha jambo fulani kuzaliwa duniani. Kwa hiyo tujiulize sasa, mimi na wewe hapa duniani tumekuja kufanya nini? Ni kitu gani ambacho kinafanya Mungu aruhusu tuwe hai? Unajua ajali zipo nyingi, magonjwa yapo mengi. Unajua watu wengine wanaishia kwenye labda kwa nini uko hai, au labda kwa sababu ajali zimekukosa tu. No, mambo yanaweza kusababisha mtu akafa yako ni mengi sana. Ajali, maeneo ambayo unatembea yale yale watu wengine wamekufa, magonjwa yale yale ambayo wewe yalikukuta au kunywa hata dawa, lakini wengine walikufa pamoja na matibabu mengi. Sasa kwa nini wewe uko hai? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anakitarajia wewe ukilete hapa duniani, na ndio hicho ambacho tunakizungumzia hapa. Kuna mtu mmoja ambaye niliwahi kusoma taarifa zake. Ni mtu ambaye alikuwa na familia, alikuwa na mali, alikuwa na kazi, lakini baada ya muda fulani ile familia yake na vitu vyote alivyokuwa navyo viliteketea. Ile familia, mke wake pamoja na watoto wake walikufa. Huyo mtu alikuwa amefungwa gerezani. Sasa yule mtu akawa anatafuta njia za kutoroka mle gerezani.
Lakini akawa anajiuliza sasa, hivi kama vitu vyote nilivyokuwa navipenda na kuvitegemea kama familia, mali zangu na watoto, vyote havipo, mimi natoroka ili nikatafute nini? Ili nikaishi nini? Ili nikafanya nini? Kwa hiyo nakuja kugundua sasa baadaye kwamba yule ni mtu ambaye alianza kugundua ndani yake kwamba ndani yangu mimi kuna kusudi. Kwa mpaka anafanya bidii za kutoroka kule alikokuwa amefungwa, kule alikokuwa gerezani, maana yake ni kwamba ndani yake pamoja na vitu vyote alivyokuwa navyo, anaamini bado kuna kitu ndani ambacho kinaitwa kusudi. Tujiulize mimi na wewe, ikitokea leo, tuombei hivyo, ila tunajaribu kufikiri, ikitokea watu wote unaowapenda, vitu vyote ulivyowahi kuvitafuta hapa ukavipata, labda pesa, kazi na nini na elimu, vyote vikaondoka, watu unaowapenda wakaondoka, familia yako, ni nini kitakufanya uendelee kuamini kwamba bado unatakiwa kuendelea kuishi? Nini kitaendelea kukupa furaha wewe? Lazima ukitafute hicho kitu, na hapo ndipo utakapojua sasa kweli kwamba mimi kuna kusudi lipo ndani yangu. Kutokujua kusudi haimaanishi kwamba halipo. Unaweza ukapita sehemu ukawa unajiuliza, hivi hiki kitu kuna lazima gani wa kukiweka? Kuna nguzo unaiona imewekwa mahali fulani, hauoni ulazima wake, lakini fundi akija anakuelezea, unajua okay, kumbe hii ikiondoka nyumba inakosa muonekano fulani, kumbe hiki kikiondoka kunakuwa na tatizo fulani. Kwa hata wewe unaweza ukawepo mahali labda wanaokuzunguka hawajali sana kuhusu wewe, hawaoni kama ni mtu wa muhimu sana, na wewe ukafikiri kwamba hauna umuhimu. Mtu anaweza asijue umuhimu wako, lakini haimaanishi kwamba hauna umuhimu. Mtu mwingine kutokujua umuhimu wako haimaanishi kwamba hauna umuhimu au hauna thamani. Thamani yako imebebwa na kusudi lako. Thamani yako imebebwa na sababu ya Mungu kukuleta duniani. Pamoja na kukuleta duniani, bado pamoja na watu wengi, matukio mengi kupita, bado amekupa nafasi wewe ya kuendelea kuwa hai. Kwa sababu hiyo tunaamini kwamba lipo kusudi ambalo Mungu anatarajia kuliona kutoka kwako. Una mzigo na kitu gani ndani? Yaani ukiachana na upambanaji tu, kazi, elimu na nini, kuna kitu gani ambacho ndani yako unaona au mtu kisipofanyika unajisikia vibaya? Au kwenye taarifa habari ukisikia labda watoto wanafeli shule unajisikia vibaya? Au kuna kitu gani ndani yako ambacho unaona kama hakijaenda sawa sawa, unahisi kama wewe ungepewa nafasi ya kukifanya, unaona kama ungekifanya vizuri zaidi? Hebu anza kujiuliza hayo maswali, alafu utapata jibu kwamba kumbe kuna eneo fulani nina mzigo nalo, kuna uwezekano hapo ndio sababu ya mimi kuja duniani, ndio sababu ya Mungu kuniacha nikiwa hai. Ni nzuri sana hiyo kujua, kwa sababu kwenye haya maisha unaweza kuwa na watu wengi, unaweza kuwa na familia, unaweza kuwa na marafiki, lakini mambo yanatokea, tunaona matukio yanatokea, watu wanatengwa na watu wote, wanatengwa na familia, wanatengwa na marafiki, wanatengwa na watu waliowaamini na kuwapenda. Usipojua kusudi lako utahisi hauna thamani, kwa sababu watu wengine wameshindwa kuijua thamani yako, basi utahisi na wewe hauna thamani. Ili ujue kwamba nina thamani, lazima uanze kujiuliza maswali ya mimi ninafanya nini duniani. Kitendo cha kuwa hai kinaonyesha kabisa kuna kitu unatakiwa kufanya. Tafuta kujua kusudi lako taratibu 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 taratibu, mwisho wa siku utaweza kujua na utaweza kuanza kuliishi hata kama ni kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku unajikuta ni mtu ambaye unatumikia kusudi lako. Nikuache na kitu cha kujiuliza asubuhi ya leo. Mimi nayezungumza na wewe, ashumu sasa ningekuwa sijui kama kuzungumza hivi ndio kusudi langu, nikafanya vyovyote ninavyotaka, unafikiri huu ujumbe wewe ungeupataje? Jiulize, watu wanakosa nini kwa wewe kutokuwa kwenye kusudi lako? Uwe na asubuhi njema. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Jacob Kilimba. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.